Yanga wale wanasubiri wakanyagwe na bodi ili watoe sauti Juni 15 kwa namna ambavyo mtiririko wa sakata hili ulipofika na kinachoendelea. Lazima tuseme kweli, mamlaka inalazimisha mgogoro. Mtu anayekulalamikia umkimbii, msikilize. Kwambia hivi, tarehe 15 kesi inaanza upya hiyo. Sasa kwa nini tunafika huko? Tunafika huko kwa sababu watu wajinga.
Karibu mwanamichezo wa Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George na hizi ni taarifa zenye afya za kimichezo ambazo tunakuletea mara kwa mara. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Nyuma ya kamera tutakuwa na Medadi Usmandoro. Kubwa ambalo tunaenda kulizungumzia ni tarehe 15 Juni ambapo ndipo mchezo wa dabi umepangwa na bodi ya ligi, lakini kuna pande nyingine inasema mchezo huo haitoshiriki ama haitocheza kabisa katika mchezo huo. Nini ambacho kinaendelea? Tunaungana na kocha Zuberi Mkalaboko, yeye atatueleza kwa namna gani ambavyo anaichukulia taswira ya hilo hekaheka ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine zote, hasa kwenye vyombo vya habari na vijiwe vya kimichezo. Kocha Zuberi, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Mimi niko vizuri kabisa.
Niambie.
Kocha bwana, Young Africans wanaogomea mchezo wa Machi wa Juni 15, lakini bodi ya ligi tarehe husika ambayo imepanga huo mchezo ni hiyo hiyo Juni 15. Adhabu Young Africans wanazijua kwa kugomea huo mchezo, lakini bado wanaonyesha msimamo wa kugomea mchezo huo. Tuseme athari iko vipi katika mambo yote ambayo yanaendelea?
Yanga wale wanasubiri wakanyagwe na bodi ili watoe sauti Juni 15 kwa namna ambavyo mtiririko wa sakata hili ulipofika na kinachoendelea. Kwa taarifa tulizonazo, kuna mjumbe mmoja wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi amejiuzuru. Lakini tulipofika, kwa nini iko hivi? Imekuwa ni mitego ya kisheria. Sio kila mmoja anaelewa hili, lakini wale ambao wanaweza kuwa na jicho la tatu kutafsiri nini ambacho kinaendelea. Kwa nini mechi ya tarehe 8 ilivyoahirishwa na namna Yanga walivyochukua mashauri yao kuyapeleka mpaka kasi, kuna mahala kidogo walikuwa wanakosa kiini cha hoja zao za malalamiko. Watu wa sheria wana lugha ya Kilatini wanasema ratio decidendi, reason of making decision. Sasa sababu ya kufanya maamuzi mara nyingine ipo hata kwenye kushtaki. Lazima uwe na sababu ya kushtaki, nimefanywa hivi kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya ile, ili nipate hiki. Young Africans na bodi ya ligi baada ya kurudishwa pale, bodi ya ligi waliendelea na msimamo kuto kuitambua mechi ya tarehe 8, wanaitambua mechi ya tarehe 15. Wakati huo Young Africans wanataka kujua kwa nini mechi ya tarehe 5 imeahirishwa. Sasa ili upate sababu ya kwa nini mechi ya tarehe 5 imeahirishwa, usicheze mechi ya tarehe 15. Huyu atakapokuadhibu hapa unamuuliza unaniadhibu vipi wakati kuna mechi ya kuahirisha sawa sawa? Wanasema hiyo ndio legal trick ambayo Young Africans wanaitumia. Maana yake wanachokifanya wao, wanasubiri wakanyagwe na bodi ili watoe sauti. Watakanyagwa saa ngapi? Ni pale wasipopeleka timu tarehe 15. Mjadala utakuwa sio mechi ya tarehe 15 kukatwa alama. Mnatukataje alama wakati kuna mechi ambayo mlipanga haikuchezwa na hakukuwa na sababu za kutokuchezwa kwa ushahidi ambao watatoa wao, na bodi watakuwa watoe ushahidi kwa nini mechi ya tarehe 15 haikuwa sawa sawa. Unaona wanakokwenda kurudishana. Ndio nikasema ukitazama hapa Yanga wanasubiri wakanyagwe na bodi tarehe 15 ili watoe sauti. Ndio maana utasikia hatuchezi na hatuchezi, wanamaanisha wanaitafuta haki ya tarehe 8. Sasa hoja sio tarehe 15. Tarehe 15 wao ni sababu ya kuadhibiwa tarehe 15 ili urudishe mjadala wa tarehe 8. Unanielewa vizuri? Na siku zote tumekuwa tukiwaambia watu, ukiona mzoga unanuka ujue jongoa na utafuna. Sasa hivi unaona watu wanajiuzuru, jongoa anatafuna. Mzoga unanuka, sasa jongoo anatafuna. Kwa nini? Kwa sababu moja, tulisema mwanzo tunaopenda kusema yale tunaopenda yatokee mazuri. Mgogoro huu ukifika tarehe 15 unaanza upya. Hakutakuwa na bingwa wa mezani tena. Kwa sababu ukifika tarehe 15 bodi walete ushahidi mechi ya tarehe 8. Yanga watabana kwamba tarehe 15 mnaosema hatujacheza mechi. Na hii ndio inaweza kuwa funguo ya kurudi kasi kwa watu ambao wanajua hizi sports proceedings. Kasi Yanga walionekana hakuna jambo la msingi walilolalamikia, isipokuwa wamelalamikia mwenendo tu wa kile wanachokilalamikia. Sasa rudini ndani. Kwa hiyo bodi wakishatoa adhabu, wao wana gap tena ya kwenda kasi moja kwa moja. Hao wametuambia wanatukata alama hatuchezi mechi, wakati mechi hii ilikuwa sio hii mechi ilikuwepo huko imeahirishwa kiuni, tuambie ni mechi mliahirishaje? Ndio mnarudi kwenye jadala. Ndio nikasema Yanga wanasubiri bodi wa wakanyage ndio watoe sauti. Sauti itatokaje? Ni tarehe 15 kuto kupeleka timu. Ndio maana hatuchezi nchi nzima. Na hawa Wanaishi kwenye slogan yao daima mbele, ndio kinachowapeleka, kwa maana kwamba wanachoangalia ukubwa. Sasa wakati mwingine tunazungumza mtindo wa malalamiko, lakini turudi kwenye haki. Tunapokuwa tunasema viongozi wetu wa mpira wakikosea wajirekebishe, sio wakikosea tuwaone wako sahihi. Bahati mbaya jambo hili linazungumzwa kwa upande upande bila kuangalia msingi wa haki. Msingi wa haki, hawa nao wanatafuta sehemu ya kudai. Yanga hawapeleki timu tarehe 15, watafute sehemu ya kudai tu, ya kuanzia kudai. Sasa kwa watu ambao wanajua hizi jurisprudence, kwa maana sayansi ya sheria, wanafahamu hii ni legal tweak, wanavizia waanze sehemu ya kudai. Sasa unadai vipi? Lazima udai ukiwa umekosewa. Yanga watakapoadhibiwa kuwa wamefanya kosa, wao watadai wakiwa wamekosea. Naona zana yake. Huyu atakayewaadhibu wakati alama hizo 15, wao watazidai wakiwa wamekosewa, kwamba unanikataje alama 15 kwenye mchezo ambao mimi nilipeleka timu tarehe 8 na tuliuandaa vizuri, wewe ukatuambia una mchezo sio sawa. Kwa vigezo vipi? Kwa sababu hata ukisema sio ulinzi na usalama, lazima uletee ushahidi wake, sio maelezo. Na ndio maana unakuta watu wanauliza hata hiyo ripoti zenu ziko wapi? Sawa, mnaweza kusema ripoti haziwezi kutuzuia kufanya kazi. Sawa, kufanya kazi usikozuiwa, lakini kumetenda haki. Unaona sasa? Kufanya kazi kwa bodi ya ligi kumefuata haki. Mimi naweza nikawa nina haki na wewe tunadaiana hapa nyumbani kwangu. Sawa? Tunadaiana labda na gari yangu, kuna gari yako na kudai kwa hapa, si ndio? Wewe unadai gari yako. Ndio mimi naweza kuendelea kufanya nayo kazi. Kwa sababu tu mimi na wewe tumekubaliana labda utaratibu wa kusikilizana ufuatwe, au kuna mambo yamekiukwa, au wewe umeambiwa kalete kadi ya gari yako ambayo unasema iko kwangu. Sasa mimi naendelea kuitumia. Unadhani nikiitumia ikiwa na uharibifu, wewe ukija kudai kiuhalali utadai nini? Utadai uharibifu na haki yako. Sasa kuna vitu havisizungumzwe katika mtazamo wa jumla. Hili jambo ni tatizo. Na bahati mbaya hatuwezi kushuhudia mpira wetu ukizingiza mamlaka na vilabu kwenye ushindani wa namna hii. Viongozi wetu pia wanao ugeni wa kuepusha matatizo. Wanapenda twende mpaka sehemu tushindwe. Ndio maana tunafikia huku. Lakini tunaupenda mpira wa nchi. Tunaupenda ukubwa wa hatua. Mpira wa nchi unakuwa. Ndio maana unakuta hii migogoro inatokea kwa sababu ya uchanga wetu kwenye baadhi ya maamuzi. Na ndio maana tungekuwa wako serious watu hawa wasingetufikisha hapa. Lakini tulipofikia sasa ndio mzoga ukiona unanuka ujue jongoo na utafuna. Sasa hivi mzoga huu unatafunwa na jongoo. Ndio maana unaona wewe huyu anang'ang'ania dabi tarehe ngapi? Anadhani ukipanga mechi tu ukimkata mtu alama imeisha. Imeisha wakati anakusanya ushahidi wa kuanzisha mjadala wa tarehe 8. Unaona mtego uliokuwepo? Mjadala wa tarehe 8 unasubiriwa tarehe 15.
Jambo halijaisha.
Halijaisha. Ndio maana nikasema hawa wana jump around, wanazunguka. Kwa hivyo kwa nini tunasema hawa watoke huko? Watoke huko kwa sababu wangekuwa wanataka watoke huko, wangekuwa. Sasa kinachokuja kuthibitisha kwamba viongozi wa mpira nao ni wahuni, hawataki kukimbia uhuni, wanataka kuishi kiuni. Mtakapoamuliana tarehe 15, huyu anaanza upya kudai. Na kwa mara ya kwanza ligi yetu itakuja kutoa bingwa wa mezani.
Bingwa mezani.
Na kueleza msimu huu unaenda kutoa bingwa wa mezani. Na mechi ambayo itakuja kutazamwa kama ni mechi ya tarehe 8. Sio hii ya tarehe 15 ambayo Yanga hapeleki timu. Hawapeleki kweli, wanayo sababu. Wanataka pa kuanzia. Si unanielewa ninachosema? Sasa mtu asiyeelewa hajui kwa nini hawapeleki timu tarehe 15. Ili upeleke timu tarehe 15 mtajadiliana ya tarehe 8. Ukipeleka timu tarehe 15 tarehe 8 imekufa. Sasa unatakaje haki kama huwezi kusimamia wajibu? Ndio maana hapeleki timu tarehe 18, 15 ili adai haki ya tarehe 8. Ndio maana mwanzo walitoa kauli hawezi kucheza mechi zingine, wakasema hapana. Maana yake utakuwa unaisusia, tunacheza mechi zote, tunaigomea hii moja hii ambayo tunataka tupate haki yetu ya tarehe 8. Ili tupate haki ya tarehe 8 tusipeleke timu tarehe 15, kwa sababu ukipeleka timu tarehe 15 unadai haki. Yaani wewe huku nakudai au sio bwana, yani unanidai, si ndio unaendelea kunikopesha? Yanga hataki kudai mtu afu anaendelea kukopeshwa. Anataka kudai anachokudai mmalizane. Kwa hiyo mtu anayeamini oh, wangepeleka timu afu wadai, hapana, siwezi kukudai nikiwa naendelea kukukopesha. Nikiwa nakudai nasitisha kila kitu, tulipane, tutaanza kukopana. Sawa sawa, ndicho kinachofanyika kwa sababu ni jambo la kisheria, sio kila mtu analiona vizuri. Wengine hawana mwanga kidogo wa kujua muktadha wa kisheria na pengine kuyapata ushauri wa wataalamu. Nasema ndio maana Yanga Africans anataka tarehe 15 asipeleke timu ili wewe muadhibu adai ya tarehe 8. Kwamba mimi tarehe 8 ndio nileta timu hii, ya tarehe 15 umepanga wewe. Na kwa kusubirishia mpango wewe tarehe 8 ulialishaje mechi kwa kanuni ipi? Unaona kazi hiyo? Ndio maana tunaopenda kuona mbali tunasema hapo hata bodi kawa wanajichanganya. Kwa nini wanataka nao kudaiwa? Kwa sababu tarehe 15 wao watakapoadhibu wanasema mwisho wa haki ya mtu mmoja ndio mwanzo wa haki ya mtu mwingine, kwenye zile sheria za madhara, the law of torts. Unapomaliza wewe lako, naye mtu anaanzia hapo hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiona ambacho kina shida katika mpira wetu, na pengine watu wa mpira unatakiwa wajue hawa kwa nini wanang'ang'ania mechi tarehe 5 wapeleke timu ili wadai mambo ya tarehe 8.
Ili iwe rahisi kwenda hata kasi. Mnawaona hawa sasa tunawashitaki, wametunyima alama kwa sababu hii. Unaona dhana yake? Sasa kwa sababu tunapenda kuangalia mambo kwa kuchukua upande, kwa kushabikia, ndio maana hawaoni madhara haya. Hii ni mzoga unatoa harufu, unatafuna na jongoo ndani kwa ndani.
Kocha Zuberi, lakini kwa hicho Young Africans ambacho wanakifanya mpaka sasa kwenye ligi kina afya?
Kwa nani sasa? Yaani mtu akidai haki yake umuulize kuna afya?
Kwa vilabu vyote huenda ikaleta afya ama ikaleta athari.
Aliathiriwa ni Yanga na bodi ya ligi kwenye mechi yao. Kwani mechi ya Yanga walikuwa wanacheza wengine, si Yanga na Simba. Yanga ndio aliathirika kwenye mechi ambayo alikuwa anapeleka timu uwanjani akaambiwa hakuna mechi.
Lakini tunaamini kwamba vilabu vingine pia vinaathirika, sema havina pa kusemea.
Vinaathirikaje sasa? Kwa sababu madai ya Yanga ni kulazimishwa kucheza mechi ambayo alipeleka timu uwanjani ilizuiwa kuchezwa. Sasa hakuna klabu nyingine ambayo ilitupitia mazingira ya Yanga. Kwa hiyo nadhani labda kuhisi navyo vina shida gani, hiyo itakuwa ni shida nyingine. Nadhani shida yetu kubwa sisi kwenye vilabu vyetu ni waamuzi tu mara nyingi ambao wamekuwa wakilalamikiwa na wao namna yao bora ya kutatua tunajiuliza. Sasa hivi wamepata mwenyekiti mpya wa Frati yule, lakini bado mimi nasema tatizo sio kuwa na kiongozi mpya. Tatizo ni mfumo wa kufanya kazi utakaoboresha utendaji wa waamuzi. Bahati mbaya shida yetu ya waamuzi ni jambo mtambuka. Sio kuwa na waamuzi, tunalo tatizo mpaka uwezo wa waamuzi. Wakati mwingine sio uwezo wa waamuzi, wapo wanaoweza. Unakuja ndani ni mpaka rushwa kwa waamuzi. Tumejificha kwenye kipengele, oh, tuleteni tuthibitishe, lakini rushwa huwa ikisemwa wanaotoa wanajua na wanaimpa. Lakini bado tuna tatizo lingine katika mfumo wetu wa usimamizi wa mpira uliojaa upendeleo, uoga, kutokujiamini, umenifahamu vizuri, na kutokufuata taratibu. Kwa sababu taratibu ndio inafanya watu wasigombane. Nchi yetu sio hawafuati taratibu. Nimesikia wapo waandishi habari. Unajua ukishakuta mtu analalamika, unajua unatakiwa sisi waandishi habari tutatue tatizo. Leo ukisema Yanga timu yenu sio ya vijana ilisajiliwa bila hamkuwa na timu ya vijana, mlisajiliwa hivyo hivyo. Kama mnafuata taratibu si mngewazuia. Kwa hiyo wewe unaruhusu ubatili, alafu siku watu wakidai haki yako useme mbona nikusaidia wakati wa ubatili. Ni ujinga. Ukisikia mtu anaongea hivyo ndio wajinga watatuharibia mpira wa nchi. Unasikia mtu mzima kabisa anasema, oh, nyinyi mbona mlisaidiwa hivi? Are you serious? Alafu tunajisha waandishi habari. Uandishi umegawanyika huko wa matukio na solution journalism. Sasa hivi tulikuwa tufanye solution analysis. Uchambuzi wa suluhu. Tumesema sisi tangu mwanzo uchambuzi wa suluhu tunaonekana wabaya. Viongozi wa mpira kaeni chini mmalize, tunaonekana wabaya. Nimekwambia hivi tarehe 15 kesi inaanza upya hiyo. Sasa kwa nini tunafika huko? Tunafika huko kwa sababu watu wajinga wanapenda kufurahisha vichwa vyao bila kuangalia uhalisia wa mahitaji ya mpira huu. Huu mpira unahitaji, huku ndo kukua kwa mpira. Unahitaji sasa changamoto zipungue, watu wanaacha, vurugu zinaendelea, mtu anatoka kabisa kwenye peji yake na watu milioni 1 anaandika ujinga. Oh, mbona ule kusema ebo. Ni changamoto hii. Ndio tuko nao watu kwenye mpira, lakini tutawasaidia taratibu taratibu, kusema ukweli. Tutawasaidia tu. Kila tunachosema kama kinatokea tutawasaidia. Tutawasaidia, watafika mwishoni watakuwa wanajua nini tunasema kina maana na ujinga ni upi, kwa sababu watu wanatutazama sio wajinga hapa, watu wanajua. Lazima tuseme kweli, mamlaka inalazimisha mgogoro. Mtu anayekulalamikia umkimbii, msikilize. Na sio kila anacholalamika kiko sawa sawa. Utamwambia hapa uko sawa, hapa uko sawa, kwenye hili tufanye hivi, kwenye hili. Hakuna mwanadamu mjinga. Sio kwamba wale Yanga waliko pale wote eti vichaa, wana uzima na wanataka, lakini wamegundua mamlaka haifanyi kazi kwa utaratibu. Kwa hiyo siku ukisimamia utaratibu ndio unaanza kusikia milio. Sasa wewe unasimama unasema kilichofanyika kiko sawa sawa. Sawa sawa kwa namna ipi? Ni makosa makubwa, ni makosa makubwa.